Mimi ndo producer wa ile kazi, lakini pia napenda kushukuru crew nzima na management nzima ya Empire Lokoma kwa sababu sisi ndio tumeweza kufanikisha hilo swala. Na kingine zaidi napenda kumshukuru business partner mwenzangu anaitwa CK kwa sababu ni mtu ambaye kila kitu ninachofanya ananiambia unaweza, unaweza, unaweza mpaka leo hapa kufikia, kwa sababu katika ndoto zangu nyingi nikisema da, hii ndoto imeisha, anakwambia wewe, hii bado, hii ndo kabisa itakuja. Kwa hiyo ni mtu ambaye namshukuru sana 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 sana, anazidi kunifikisha kwenye ndoto zangu.
Okay, madam, kwenye series yetu tumewachukua wasanii kutoka nchi ya nje, maana kuna nchi za jirani na nje ya nchi. Sisi tumemtoa mtu kutoka mbali, sio nchi ya jirani. Na kwenye series nyingine watu wanakuja tu, naweza kusema kama wanachukuana. Hii uthubutu huu ambao tumeutumia, kwa sababu najua ni investment kubwa kumtoa nchi mbali. Uthubutu huu ambao tumeutumia, hii inaeleza nini kwenye industry yetu ya filamu kwa ujumla?
Kwanza cha kwanza inaleta kitu kikubwa sana kwa sababu sisi tupo tunafanya kazi. Naweza nikasema mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi muda mrefu, lakini katika WIMBI nilitaka utofauti zaidi. Utofauti wangu niliofanya kwenye WIMBI nileta watu nichanganye mataifa mbalimbali. Na hata kazi nilizofanya kwenye WIMBI nimechanganya watu, yani kwamba huyu wa huku, huyu wa huku, lakini nimeunganisha wameweza kuwa sehemu moja.
Mimi niseme asante sana madam, kwa sababu ni jambo kubwa umelifanya. Lakini na swali langu la uchokozi kidogo madam. Waswahili wanasema kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume na kwenye mafanikio ya mwanaume pia kuna mwanamke. Kwenye shughuli kama hii ya leo tulitarajia kidogo madam upande huu wa kushoto kidogo ungekuwa lakini kama umekuja na peke yako na sisi familia, ili limekaaje ili kidogo madam?
Ni kweli kila mafanikio yana mtu, lakini si lazima kwamba eti mtu aliweza kukufikisha kwenye mafanikio yako au malengo yako awe mtu wako. Hiyo sio lazima. Lakini unaweza kuwa na mtu wako na pia aliyokufikisha kwenye malengo yako sio mtu wako, si ndio? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yupo alionifikisha kwenye malengo yangu lakini si mtu wangu. Ya, hilo tu ndio kitu.
Lakini kwa sababu wewe ni mama yetu, ni shangazi yetu, ni madamu wetu. Kwa baba yupo lakini ila hajaja tu.
Baba yupo ila hajaja na hayuko hapa kwa sababu hayuko kwenye tasnia. Baba yenu yupo.
Umepiga low key kidogo, hutaki tumuone.
Tuwe na mipaka ya kazi ya.
Mambo yasiingiliane.
Yasiwe mengi.
Unaepusha yale ya kina Diamond kina nani kwamba una date na mtu unafanya naye kazi, una date na mtu yuko kwenye career.
Yani hayo nimeshaepusha sana. Kingine tu napenda kuambia mashabiki zangu kwamba watazame WIMBI. WIMBI inaonekana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Jamani, WIMBI likiendelea utajua limempiga nani, likiendelea utajua limemshika nani. Hili ndo WIMBI jamani.
Madam, asante kwa time yako.
Muda wa kupumzika basi wasikose.
Basi asante madam kwa time yako. Yes, huyu alikuwa ni madam. Sisi tunamuita madam. Nyie ndo mnamuita Johari na majina mengi, lakini sisi kwetu tunamuita madam. Yeye ndo mhusika mkuu kwenye series yetu ya WIMBI. You feel me? I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Leo tuko kwenye uzinduzi wa series yetu kubwa na pendwa ya WIMBI. Tunaendelea kupiga story na watu wote ambao wameshiriki kwenye hiyo series. Oi.